Asubuhi anza na Mungu. Usiondoke kwenye kile kitanda kabla hujasema na Mungu. Hapa siongelei maombi ya pamoja, usinukuu vibaya. Ninaongea maombi ya kwako wewe peke yako. Usiingie kwenye kile kitanda bila kuongea na Mungu, na wala usiondoke bila kuongea na Mungu. Sema naye, kuna siri kubwa iko hapo. Mara nyingi wanafunzi walimshuhudia Yesu akiomba. Waligundua kuwa alikuwa na maisha ya maombi tofauti na ya kwao. Wanafunzi hao walikuwa watu wema wa kiroho. Hii sentensi nataka uisikilize, nairudia tena. Wanafunzi hao walikuwa ni watu wema wa kiroho. Walikuwa wameisalimisha mioyo yao na walitaka kumtumikia Mungu. Walienda kanisani, walitunza Sabato kama wewe, walirudisha zaka kwa uaminifu na walikula chakula kisicho najisi. Kila mtu huko Israeli, hususan wanafunzi, alijua kuomba sawa? Hilo ndio swali. Hapana, ngoja niweke vizuri tena. Yaani kuja kwako kanisani, kutoa kwako zaka haifanyi uwe na nguvu za kiroho kama hutajua kuhusiana na Mungu binafsi.